Asante. Kwa majina naitwa Grace Menas Yaure. Kwa kweli nimefurahia shule hii ya Paradise. Yaani nimekonvisika kuleta watoto wangu kwa sababu supervision yao kwa watoto ni nzuri sana. Ukiangalia kuanzia pre-unit kule, yani nimekonvisika kwa sababu na watoto wangu mapacha wawili nitawaleta. Kwa kweli mazingira mazuri, walimu wako vizuri, yani nimeenjoy kuja mahali hapa kwa kweli.
Leo tarehe 17 nimetembelea Paradise Pre and Primary School ambayo iko eneo la Mbalizi, kitongoji cha Salala. Hakika naomba nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa shule hii, ndugu yangu na mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela, ambaye ndiye mmiliki pia wa Patrick Mission. Nimefurahishwa na mazingira niliyoyakuta Paradise. Ni mazingira mazuri kuanzia madarasa ambapo watoto wanapatia elimu, lakini pia ofisi ya mwalimu mkuu. Nimehamasika sana. Nimeona jinsi ofisi ya mwalimu mkuu ambavyo mwalimu mkuu anaweza akamonita kila kinachoendelea kwenye taasisi hii ya Paradise. Mwalimu anapokuwa darasani, mwalimu mkuu yupo ofisini kwake, anajua mwalimu fulani yupo darasani na anafundisha. Kama huyo mwalimu hafundishi, mwalimu mkuu anagundua. Kwa hiyo inamrahisishia mwalimu mkuu kumpa majukumu akademiki, ili akademiki huyo aweze kumwambia huyo mwalimu kwamba anachokifanya sio kizuri. Lakini sambamba na hilo, mazingira ya Paradise yako vizuri. Kuna garden, kuna swimming, nimeona assembly iko vizuri, lakini pia madarasa ya pre-unit. Kwa ujumla shule iko vizuri. Kwa hiyo ni waombe wazazi wenye watoto, wenye marafiki, ndugu na jamaa, wawalete watoto wao kwenye shule hii ya Paradise Pre and Primary School. Ni shule ambayo iko vizuri, lakini pia mkurugenzi amerahisisha kwenye ulipaji wa ada. Ulipaji wa ada kama mtoto yuko bweni ni shilingi milioni 1.5, ambapo ameruhusiwa kutoa kila mwezi mpaka mihula yote miwili itakapokuwa imeisha.
Jina naitwa Tumwitikege Nsubili Sanga, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Mbeya mjini ya Chama cha Mapinduzi. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo nimepata fursa ya kutembelea kwenye hii shule ya Paradise ambayo inamilikiwa na mdau wa maendeleo mkubwa nchini Tanzania, Ndele Mwaselela. Kwa kweli tumefurahi, nimefurahi sana binafsi kama mzazi, nimehamasishwa sana na mazingira ya madarasa, hosteli zilivyo, vyoo vilivyo kule hosteli. Kwa kweli ni mazingira ambayo yani yanamhamasisha mtoto apende shule. Lakini pia tumeenda madarasani, nimeona jinsi zile teaching aids ambazo zimewekwa pale, na teaching aids namaanisha vifaa vya kufundishia. Kuna TV pale za kufundishia. Yani mtoto anasoma, anafurahi na anachokisoma kwa kweli hawezi kusahau kwa sababu anasoma kwa vitendo. Ni shule nzuri sana sana. Kwa hiyo nihamasishe tu wazazi ambao wako nje ya Mbeya au Tanzania kwa ujumla, Mbeya, yani tuchangamkie hii fursa. Lakini kubwa kuliko tumeona kwamba kuna fursa ile ya kwamba unalipa kwa mwezi. Ada yao ni inalipika, ada yao ni nzuri. Kwa bweni wanasema kwamba ni milioni 1.5 ambayo ninaweza kulipa kwa mwezi kama laki na hivi. Kwa hiyo mtu yoyote wa chini ni rahisi sana yani kuweza kulipa hiyo ada. Kwa hiyo niwahamasishe wazazi. Mimi mwenyewe na binti yangu nimekuja hapa, yani kwa kuona mazingira anasema mama anaomba abaki mahali hapa aweze kuendelea, lakini nitamleta kwa sababu ninaweza kulipa hiyo ada. Mtu yoyote wa chini anaweza akalipa kiurahisi kwa sababu kila mwezi. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa kutembelea mazingira, kwa kukaribishwa vizuri. Pia tumeona watumishi wazuri, viongozi wazuri, hadi kuna mabweni yani patroni na matroni, yani wanawalea watoto vizuri sana. Nimeona hadi watoto miaka 3 wako pale wanafurahia mazingira. Kuambia twende nyumbani, yani hataki kabisa kwa sababu ya mazingira mazuri ya hapa Paradise.
Jina anaitwa Anthony Alphonse Hau, ni afisa wa jeshi la magereza. Kwa kweli Nimefurahishwa sana na hii ziara kuja kutembelea shule ya Paradise ya Mheshimiwa Ndele. Kwa kweli ni shule nzuri. Nimefurahishwa na mazingira kwa sababu yaani shule imejificha sana kiasi kwamba mazingira hayamshawishi mtoto kuishi na maisha mabovu zaidi ya kuwa na maisha ya shule tu. Na mandhari ya shule kwa kweli ni nzuri sana. Hakika Ndele anaweza kuwa mkombozi kwa wanambeya kwa sasa. Kwa shule zote nilizoziona Mbeya hii za English medium, kwa kweli hii ni shule ya mfano. Na imani akiendelea hivi tutafika mbali na watoto wetu.